Jina lako limetukuka, jina lako kuliko majina yote. Mwana kondoo wa Mungu ulipopanda msalabani ukashuka ukafufuka. Baba, umepewa jina kuu lipitalo majina yote, nasi tunaliinua jina lako e Bwana kwenye madhabahu yako, tunalikuza jina lako e Bwana katika ulimwengu wa roho. Jina lako li juu ya miungu yote, liko juu ya falme zote na usultani. Baba, tunaliinua jina lako kwenye madhabahu yako jioni ya leo, maana umesema ukiinua katika nchi utavuta watu waje kwako, nasi tunaliinua jina lako e Bwana, tukisema heri na heshima na mamlaka ni vyako, maana wastahili utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba msiondoke. Baba mchungaji, njoo. Hebu omba kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Hebu tamka neno, kuna watu wanatufuatilia kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Australia, kutoka Norway na kutoka Tanzania na mikoa yake. Hebu tamka neno la Bwana kama Bwana waachilie mahali walipo.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya muda na saa hii Bwana. Ninaomba kwa ajili ya nchi zote zilizo katika ulimwengu huu, nchi mbalimbali ambazo Bwana wanatufuatilia katika mitandao. Ninaomba Mungu wangu uliye hai ukapate kuiweka mitandao salama, na hatimaye watu wote wakasikie ujumbe wako leo na siku zote za semina yetu. Mungu Baba, ninavunja vunja na kuharibu nguvu zote zinazoweza kuvuruga na kuharibu mitandao yetu, bali ulinzi wako ukawe pamoja na mitandao yetu, na kila mmoja wetu katika ulimwengu huu akapate kusikia katika yote atakayofanyika mahali hapa Mungu. Nawe Bwana ujipatie sifa, heshima na utukufu. Watu walioko Marekani wakapokee, watu walioko Uingereza wakapokee, watu walioko katika nchi mbalimbali Mungu wakapokee. Neno lako Bwana likatoke kama moto. Mtumie mtumishi wako kama upendavyo Mungu, ili watu wakasikie na kuponywa, ili watu tusikie na kuponywa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninang'oa kila roho chafu zote zinazoweza kuvuruga na kuharibu mitandao, bali Bwana uweke ulinzi wako, kila mmoja Mungu wetu uliye hai akapata kusikia sawasawa na mapenzi yako, kwa jina lako takatifu Yesu Kristo naomba tena ninashukuru, amin.
Haleluya. Haleluya. Simama tu mwabudu Mungu. Hebu jiachilie mwabudu Mungu. Mungu anadai ibada, anasema anatafuta mtu mmoja mwabudu. Unayefuatilia Marekani, Uingereza na mahali popote, Dakika 2, hebu omba kwa ajili wanafunzi wa form 2 hapo kwenye mitihani wameanza siku ya leo. Hebu mwambie Bwana atembelee madarasa na utukufu wake ukawepo hapo.
Mungu uliye mwema, Mungu uliye mtakatifu, tunakutukuza, tunakuinua jioni ya leo. Asante Mungu wa mbinguni kwa tarehe hii, tarehe 10 ambayo watoto wetu wako madarasani kwa ajili ya kufanya mitihani ya form 2. Baba, ni wewe ambaye umewalinda tangu walipoanza darasa la kwanza hata saa hii wako kidato cha pili. Tunakuinua mfalme wa amani kwa ulinzi wako ambao Mungu umewalinda miaka yote hiyo, lakini tunakushukuru kwa namna ambavyo wameendelea kufundishwa madarasani. Tunakushukuru mfalme wa amani hata kwa ajili ya maandalizi yote ya mitihani. Tunakushukuru mtakatifu hata kwa ajili ya kuketi kwenye mitihani mfalme, maana ziko changamoto nyingi ambazo adui aliweka vikwazo, lakini Mungu imekupendeza siku hii ya leo. Tunakabidhi watoto wetu wote wa taifa letu la Tanzania ambao Mungu ameketi kuanzia siku hii ya leo na siku zote zinazofuata. Baba, tunatamani ukatamalaki wewe mwenyewe katika mitihani yote Bwana, viti wanavyokalia na madarasa na kalamu zote wanazotumia Bwana, ukazitakase kwa damu yako Yesu Kristo. Wewe peke yako Mungu ukahusike, mfalme wa amani. Damu yako ya thamani ikasafishe maeneo yote ambayo wanafanya mitihani Baba, hata hali ya hewa ambayo Mungu anaivuta Baba, ukatamalaki wewe mwenyewe Bwana. Afya zao zikawe mikononi mwako mfalme wa amani, kila mmoja asipate changamoto yoyote. Zaidi sana Mungu, utukufu wako ukawatamie Bwana, ukawe pamoja nao mfalme wa amani. Baba wa mbinguni, wakaweze kumaliza salama na heshima na utukufu tunarudisha kwako wewe peke yako ndio unastahili. Amen.
Amen.
Amina. Uliacha
Enzi yako na mamlaka yako mbinguni,
Hebu mwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu.
ukashuka
Mungu anadai ibada jioni ya leo, anadai ibada, anadai ibada, anasema anatafuta mtu wa kumwabudu katika roho na kweli.
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, Yesu ukashuka kutukomboa. Yesu wastahili, wastahili, Baba wastahili,
Kuna kitu kimeanguka ulimwengu wa roho, kuna kitu kimeanguka, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Hebu tutakwenda kumwambia tu Mungu asante kwa ajili ya hali ya Tanzania. Siku kadhaa nyuma mikoa mbalimbali hawakuweza kuabudu. Siku kadhaa kila kitu kilisimama. Hebu tumwambie tu Mungu asante kwa ajili ya hali iliyoko sasa hivi Tanzania.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uketie mahali pa juu kabisa palipoinuka, tunakuja watumishi wako katika madhabahu yako tukisema asante Mungu, asante kwa rehema zako na kwa upendo wako. Tazama tuna afya tena, tuna nguvu, tumesimama na kuweza kuleta ibada hii mbele yako. Asante Mungu kwa yote yaliyotokea, maana yote ni mapenzi yako, mfalme wa amani. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen. Utukufu.
Lakini kuna namna Mungu alikuwa anajifunua katikati yetu kwenye kumwabudu. Na mwalimu, kesho ongeza maiki, njoo na seti ya wireless nyingine. Kuna kitu Mungu anakitafuta kwenye semina hii. Moja ya lango ambalo litampa Mungu nafasi ni kuabudu. Tamani kesho mratibu ukipata neema, tupunguze mambo kadhaa, alafu ikiwezekana tuanze muda mzuri, alafu tupate muda wa kutosha kumwabudu Mungu. Kuna kitu Mungu anakitafuta kwenye hii semina. Sasa moja ya lango ambalo Mungu analidai, kiwango cha kumwabudu. Haleluya, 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 haleluya tena. Amina. Tunamshukuru Mungu ametupa rehema. Leo ni siku yetu ya pili kwenye hii madhabahu, na tuna ujumbe unaosema neema ya Mungu ndani ya maombi ya kufunga. Neema ya Mungu ndani ya maombi ya kufunga. Neema ya Mungu ndani ya maombi ya kufunga ni kitu ambacho Mungu amekifunua na tunatarajia kutembea nacho kwa siku hizi chache ambazo Mungu ametupa kwenye hii madhabahu. Mungu ameruhusu vitu vingi sana, nami natafuta ni namna gani tunapakua kwa kadri ya muda unavyoturuhusu kupakua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu kile cha Mathayo 17 na mstari wa 20 na 21 ndipo ambapo tuko hapo. Na wakaribisha mnaotufuatilia Facebook, YouTube, Facebook Live kutoka mataifa mbalimbali. Iko neema ya Mungu kwenye wiki hii. Jitahidi na kupakua sehemu yako sawa sana mapenzi ya Mungu juu yako. Biblia inasema Mathayo 17 mstari wa 20 na 21, Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana tumeangalia kwa sehemu umuhimu wa maombi ya kufunga, lakini tukaona mapungufu makubwa kwa waombaji kwenye eneo la kufunga. Na wengi tumefunga lakini hatujaweza kuona matokeo makubwa ndani ya maombi ya kufunga. Na Mungu nikiwa natafakari sana mbele zake, akaniambia nimeleta majibu ya maswali ambayo waombaji wanayo. Kuna maswali mengi waombaji wanatembea nayo na wanasema, kwa nini Mungu? Sasa moja ya changamoto ambayo tumeipata kwetu sisi waombaji, tunatumia maombi ya kufunga kama njia ya kumlazimisha Mungu afanye kile ambacho tunataka afanye. Tunatumia maombi ya kufunga kukunja mkono wa Mungu ufanye mapenzi yetu. Lakini kwenye semina Mungu amenipa kitu kipya ya kwamba unapopata nafasi ya kufunga, tafuta neema ya Mungu ndani ya maombi ya kufunga. Usitafute kumlazimisha Mungu kujibu kupitia funga yako. Hatajibu. Hatajibu.
Lakini ukijua Mungu, ninakuja kwenye madhabahu kwa siku tatu hizi, kuja kwangu kwako ni kunyenyekea kwako, kutafuta neema ya kunisaidia mahali ninapita, lakini naruhusu mapenzi yako kwenye maombi yangu ni zaidi ya kuukunja mkono wa Mungu. Kwa nini? Jana tumeona kwamba mapenzi ya Mungu ni zaidi ya hitaji lako mbele zake, na tukaona Hana alienda mbele za Bwana kuomba mtoto, lakini akamwambia Bwana, nimemimina moyo wangu kwako, ukinipa mtoto wa kiume nitakupa madhabahuni pako awe mtumishi wako. Sasa yeye aliomba mtoto, lakini Mungu alimpa zaidi ya mtoto, akampa mfalme wa Israeli. Wakati ule aliitwa mwamuzi wa Israeli. Sasa kwa nini alipomtanguliza Mungu kwenye maombi yake, Mungu akampa kitu zaidi ya haja ya moyo wake? Ili hivi upewe mtoto ambaye ni rais wa nchi ni zaidi ya kupewa mtoto ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji. Ni vitu viwili nini tofauti. Kwa hiyo tukitafuta neema ya Mungu ndani ya maombi ya kufunga, tunapokea zaidi ya mahitaji yetu. Lakini jana tukasoma kwenye kitabu cha Efeso 6:10 hadi 18, tukajifunza kwamba kumbe maombi ni silaha ya kivita kama silaha nyingine. Tukaona kule ndani kuna chepeo wokovu, kuna diria haki, kuna mshipi wa kweli viunoni, kwenye miguu tunafunga tayari tuupata kwa injili ya amani, alafu tunapewa ngao ya imani ambayo kwa hiyo tunazima mishale yote ya moto yule mwovu. Lakini kwenye mkono wa kuume tunapewa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Alafu kule chini ndo akamalizia na tukisali kila wakati katika Roho na kuombea watakatifu. Sasa kumbe maombi ni silaha katikati ya silaha. Sasa ili silaha maombi ifanye kazi, ina mapacha wake kule ndani. Lazima kwanza uokoke. Jana nikasema kwamba unaweza ukaomba hujaokoka na ukajibiwa, lakini anayeomba akiwa ameokoka anapata vitu zaidi ya mtu ambaye ameomba hajaokoka. Kornelio alifanya sala nyingi na akatoa na sala na sadaka nyingi, lakini hajaokoka. Sasa Mungu akaona amepungukiwa na utukufu wa Mungu, akamwambia malaika, nenda mwambie sala zimefika, sadaka zimefika, lakini moyo wake haupo, unataka moyo wake. Kwa hiyo sadaka zilifika, hajaokoka. Sala zilifika, hajaokoka, zikamfanya njia akaokoka. Kwa hiyo haifurahishi Mungu unamfanyia ibada hujaokoka. Furaha ya Mungu ni kwamba umfanyie ibada wakati umeokoka, kwa sababu vitu vyote anavitaka, lakini kitu kikubwa kuliko vyote ni moyo wako, ili mwisho urithi uzima milele. Haleluya, haleluya. Lakini tukaona kwenye kitabu cha Ezra 8:21, Nehemia akasema, Ezra akasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo kwenye mto wa Ahava ili tupate kunyenyekesha mbele za Bwana na kupata njia iliyonyoka kwa ajili yetu na watoto wetu na mali zetu. Hapa tukapata ufunuo huu kwamba kufunga ni ibada. Hebu sema ibada. Sasa kama ni ibada, ina maana tunatafuta mapenzi ya Mungu kwenye ibada. Lakini tukapata pointi nyingine muhimu sana kwamba sisi tunapofunga tumeandaa mtiririko wa agenda, wakati mwingine 7, wakati mwingine 10, wakati mwingine 15. Tumeandaa mtiririko wa agenda za kuomba mbele za Mungu wetu.
Lakini jamaa ni kiongozi wa kundi kubwa, wako pamoja, akapiga mbiu ya kufunga, lakini wakati wanafunga hakuwa na agenda. Akasema, Mungu, tumekuja kwako tupate njia iliyonyooka kwa ajili yetu na watoto wetu na mali zetu. Haleluya waombaji, haleluya waombaji. Nikauliza jana kwamba ni lini ulifunga na kuomba upate njia ya kutoka kwenye hilo jaribu? Lakini tunaomba Mungu nitoe kwenye jaribu, lakini Mungu kuna sana nataka ambaye Bwana Yesu, nimekwama hapa na sijui njia ya kutokea. Mungu, nimekuja kufunga na kuomba siku hizi tatu ili Mungu nipate njia ya kutokea hapa. Lugha nyepesi ni maelekezo ya Mungu, unatokaje ulipokwama. Lakini kauliza ni lini ulikamba Bwana Yesu, umenipa watoto watatu, ninawaleta mmoja mmoja ili nipate njia ya kwako uliokusudia juu ya kesho yao, nijulishe kesho yao ili niwaandae kwa ajili ya kesho yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hapo ndani kuna wazazi wengi, asilimia kubwa wana watoto. Niulize swali, watoto ulio nao, je, kuna hata mtoto mmoja unajua kesho yake ni nini? Jiulize moyoni mwako, kati ya hawa watoto una watoto wangapi unajua wao ni nani kesho? Wao ni nani? Wajukuu ulio nao kesho yao ni nini? Vitukuu ulivyo navyo unajua kesho yao? Mpaka vinaitwa vilembwekezi, eh? Vilembwekezi hivyo unajua kesho yao? Kama ni kufeli kwenye kanisa, tulichofeli ni kukosa maono, kukosa kesho. Lakini Ibrahimu alimwambia Mungu, nataka nijue, je, nitamilikije hii Kanaani? Nataka kuijua kesho yangu kwenye kumiliki nchi. Mungu akamwambia leta sadaka. Alipotoa sadaka, Mungu alimsemesha mambo yake ya vizazi vyake vinne. Akamwambia Ibrahim, watoto wako wataenda Misri, watakaa kule vizazi vinne, na nitawafuata kizazi cha nne, nitakifuata, nitakileta hapa, watamiliki nchi miaka mia ngapi? 400. Haleluya.
Amina.
Sasa Mungu ananiambia, sasa MZAVA, unaambia watu vizazi vinne, wao tu hapa hawajijui wao ni nani. Yaani walioko hapa ndani hawajui wao ni nani, na watoto itatokea wapi? Mpaka vizazi vinne itakujaje? Wao tu kesho. Yaani mwambie, niambie kiutumishi, baada ya miaka 5 utakuwa wapi? Hana majibu. Kiuchumi, baada ya miaka 5 utakuwa nani kiuchumi? Hakuna majibu, hakuna. Kwa nini? Huwa tunaombaga matembele, tunaomba viazi, tunaomba mihogo, tunaomba leo, lakini hatuombi kesho. Hatuombi kesho yetu. Haleluya. Kati ya vitu ambavyo Mungu ameniambia niombee sana kuliko vitu vingine ni kesho yangu, ni maono, ni kesho yangu. Na hii naiombea sana kuliko huduma yangu, naiombea sana kuliko mahitaji mengine, kesho yangu. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa nikasema hivi, kuna mama tu alikuwa na mimba ikamsumbua, anaitwa Rebeka. Akasema, Mungu, kwa huu ugomvi ulioko tumboni naona nitakufa. Akabidi aende kumuuliza Bwana, nini kipo tumboni?
Akaambiwa kwenye tumbo lako una mataifa mawili, na mkubwa atamtumikia mdogo, na atakuwa hodari, mdogo atakuwa hodari kuliko mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, si mko hapa ndani? Wangapi walishazaa? Inua mkono juu. Alishabeba mimba na kuzaa, inua mkono juu. Alafu wengine wamezaa afu hawana utii. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawatii, vitu vingine ni kujifunza tu kutii. Haya, shusheni mikono. Haleluya.
Amen.
Nikuulize swali sasa la kwanza. Wakati umebeba hiyo mimba, ulibeba nani tumboni? Wakati umebeba hiyo mimba, ulimwona nani aliyepo kwenye tumbo lako? Mke mama akaambiwa kwenye tumbo lako una mataifa mangapi? Mkubwa atamtumikia. Hata Mariamu akaambia Mariamu, ese kuna kamimba hapo, lakini ni kitakatifu mwana wa Mungu aliye juu. Hata Rebeka, Mariamu akamtembelea, anaitwa nani? Elizabeth, mamake na Yohana. Sasa alipomtembelea pale nyumbani, Mariamu ana mimba, Elizabeth ana mimba, alafu mtoto aliyeko ndani ya Elizabeth kamwona mtoto aliyeko ndani ya tumbo la Mariamu, alafu akapeana hai. Wakapeana nini? Hai. Na Yesu akasema hai. Ile kusema hai, akajazwa Roho Mtakatifu kutoka akiwa tumboni. Na mama yake ule upako akaupokea. Elizabeth akaanza kutabiri nini? Mimba. Akatabiri juu ya mimba ya mwenzake kwamba Mariamu barikiwa kuliko wanawake. Yaani upako wa Yesu ukaja ukaingia kwa mimba ya Yohana, ukajaa mpaka na kwa mama mtu aitwa Elizabeth. Akaanza kutoa nabii juu ya aliyemtembelea Mariamu, akapewa salamu, akapewa vitu kadha wa kadha, akatiwa moyo. Haleluya. Sasa niulize swali, ulipokuwa na mimba, ulipomtembelea mwenzako naye ana mimba, ulitoka nabii gani? Nini kilitamkwa? Nini kilisemwa? Haleluya.
Amen.
Kile ambacho umetamkiwa ukiwa na mimba kilitengeneza kesho mwanao uliye naye leo. Ulichotamkiwa ukiwa una mimba kimezaa kesho ya huyo mtoto. Hoja nitoke hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa tutapata nafasi kule mbele kuomba kwa ajili ya njia ya Bwana juu yetu, uchumi wetu na mali zetu. Haleluya.
Amina.
Sasa kesho tutakuwa na maombi special. Hebu sema maombi special. Sema maombi special. Sema maombi maalum. Kwa hiyo natamani kesho tujiandae kwa ajili ya sadaka. Mchungaji, mna bahasha huko ndani kwenu? Haya, mmoja akimbia akatafutia bahasha zije, tutazigawa zitarudi kesho. Simesema zipo baba? Haya, Thomas kare moja hapa akazichukue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kesho tutakuwa na maombi ya kushughulikia maombi ambayo mtu alifunga akaomba kwa ajili yako. Hivi mmenisikia? Ngoja mtulie, maana sasa nafsi na hamahama. Na yule pa anapewa hela sana paka fuatilia nini au funguo. Haya, turudi huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu ambacho nilikipata jana nilistaajabu kidogo, kwamba sisi tunafunga na kuomba na sadaka. Shetani naye na watu wake wakikutaka wanafunga na kuomba kwa ajili yako na sadaka. Tutaliona kesho vizuri.
Kuna mahali umekwama. Yuko na mtu alifunga akaomba akatoa na sadaka. Kwa Mungu yupi utajua kesho. Sasa lazima tasi tuende kinyume na hayo maombi. Haleluya.
Amen.
Na kijana mmoja nilimuona mahali amekwama kwenye kuoa. Amekwama kwenye nini? Kwenye kuoa. Sasa nikapata siri fulani kwamba kuna waombaji waliona binti fulani wakasema huyu anafaa kwa mke wa fulani, wakafunga na kuomba na kumtolea sadaka, lakini kumbe yule binti ana mchumba wa moyo wake. Sasa huyo kijana mpaka leo hajaoa, miaka imeshazidi 45, tafuta 50, hajaoa, amefungwa na sadaka na maombi kwa waombaji. Asikie na fahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaenda hii ni shule, chakula kigumu ni kwa watu. Kama ni mtoto haikuhusu, kama ni mtu mzima ambaye umekwama kwenye maombi, hii inakuhusu. Na wiki hii ni wiki ya mapinduzi.
Amina.
Tulikofungwa tunatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tuangalie ujumbe unaosema maombi ya kufunga nje ya neema ya Mungu. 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 Isaya 58:3-9. Isaya 58:3-9. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana, kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku ya leo hata kuisikia sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni somo niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi, kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, somo niliyochagua si ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara. Haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Sasa hapa Mungu anabainisha saumu nje ya neema ya Mungu, kwamba kuna watu wanafunga kweli kweli na wanataka Mungu atokee afu atokee. Labda nilifunga mbili haitoshi, nifunge tatu, labda nifunge saba, labda nifunge siku 21, labda nifunge si ngapi. Matokeo vidonda vya tumbo.
Asaidie sana. Hichi kitu nimetafakari sana, ikajua wakati mwingi tunakaa na njaa, tunafunga na Mungu hayupo. Haleluya.
Amina.
Mimi nilikuwa mfungaji mzuri kama wewe, na nilikuwa nafungisha na jaribu, sio Mungu. Jaribu likitokea, cha kwanza nifunge ili Mungu anisikie. Lakini jaribu inakuwa jaribu la kwanza, linakuja la kwanza, nasema nifunge siku 2 ili nitoke. Baada ya kufunga lile la kwanza, linakuja jaribu tena la pili. La kwanza lipo, linakuja la pili, nasema kwa hili nifunge siku 3. Sijakaa kidogo, linakuja la tatu. La kwanza halijajibiwa, la pili halijajibiwa, linakuja la tatu. Hapa nifunge tatu kavu. Labda nilifunga asubuhi mpaka jioni siku 2. Nikafunga tena asubuhi mpaka jioni siku 3. Kasema limekuja la tatu. Sasa haya bado ni ya moto, limekuja jingine, nipige tatu kavu. Alafu najikuta una majaribu matatu, alafu yote ya moto, alafu umefunga hakuna matokeo. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema, tumeona kwenye msingi kwamba ukiwa na imani utaambia mlima ng'oka ukaenda nao utatii, ukiwa na nini? Na imani. Sasa waombaji wengi hatufungi kwa imani, tunafunga kwa sheria. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa wewe umefunga kwa sauti ya jaribu, sio sauti ya Bwana, sio neno la Bwana limekufanya ufunge. Umefunga kwa pressure ya msiba wako, lakini sio Mungu alikuambia funga. Kuna wakati najiandaa kufunga, Mungu ananiambia stop, usifunge, kula, kunywa, kaa kwenye utulivu, toa maombi siku 5. Alafu nasema, Mungu ni wewe kweli? Sasa wakati sijamuelewa Mungu vizuri, nilikuwa napambana kuthibitisha ni Mungu kweli kabisa, niambie nafunga, niambie nisifunge. Akaniambia ni mimi, acha ushamba. Nikasema hii kweli iko serious. Sasa hapa anaelezea kwamba wakati unaenda kufunga, cha kwanza fungua nira za uovu. Na Bwana akasema chepeo ya nini? Ya wokovu. Mshipi wa nini? Tufungue mshipi wa kweli. Dirii ya haki. Miguu utayari tuupata kwa injili ya nini? Ya amani. Sasa wewe kwenye viuno vyako umefunga mshipi mchafu unaitwa uongo. Wewe ni muongo wa kutosha, afu nafunga siku 3. Mungu apitie mlango upi? Na watu sasa hivi uongo unaowatesa mkubwa zaidi kwa sasa ni uongo kwenye maeneo ya uchumi. Sema uchumi. Mfumo wa uchumi wa sasa unafanya watakatifu wawe waongo. Wawe nini? Waongo. Unajua kabisa pesa nyumbani sina, lakini umekabwa na hela ya kikoba. Nasema ise, yani na hela yangu ipo nyumbani, hebu nipe hapo tu shilingi 15,000, alafu jioni taileta. Mtu watu alikuwa na hela ya mboga yake, ni mama wa watu na yeye mume akamwambia, sasa mama fulani, 15,000 hii, ukitoka huko pitia kwa mimi kitu fulani. Asema simpendwa, anaichomoa na kupa. Wanafika nyumbani hamna cha kumpa. Wamewasha moto kwenye ndoa ya nani? Ya watu. Alafu una maombi ya kufunga siku 3. Mungu atatokea mlango upi?
Mlango upi? Anasema fungueni kwanza nira za uovu. Nira za uovu tuziache. Unapotaka kwenda kufunga, hakikisha kwanza madhabahu yako imekaa vizuri. Unajua kuna dhambi za kutubu faragha na Mungu wako, hata mwingine asisikie. Sawa sawa, usijibaraguze. Yesu anaona moyo wako. Kama kuna kona haijakaa vizuri, kabla hujafunga hiyo kona inyooshe kwanza. Anasema ndipo utakapoita nitaitika, utasema nami nitasema niko hapa. Lakini kwa nini tunafunga sana matokeo sifuri? Kuna shida, kuna saumu ambayo si ya Bwana tunaitumia. Lakini je, Mungu amekuambia ufunge? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi mwaka huu wamefunga? Si tuko mwezi wa 10, mwezi wa 11. Wangapi wamefunga mwaka huu toka wameanza mpaka leo? Inueni mikono juu. Mpo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kati yenu asilimia kubwa mlishinda na njaa, hamkufunga, ndio maana hamjaona matokeo ya maombi yenu. Na baadhi yenu mnaumwa kwa sababu ya kufunga. Nilishapata magonjwa ya kutosha sababu ya kufunga. Nilishakonda sana kwa sababu ya nini? Ya kufunga. Lakini sasa hivi neema ya kufunga imerudi, alafu mwili unagoma kupungua. Isaya imesema afya yake itatokea. Kwa hiyo kufunga ukakonda sana sio kujibiwa. Unaweza ukafunga na afya ipo na ukajibiwa. Ukifunga kwa neno la Bwana hakuna vidonda vya tumbo vitasogea. Na vikija ujue kwamba kwenu kuna maagano ya vidonda vya nini? Vya tumbo. Shughulikia ile agano, likiondoka unapona. Dawa yako ni maagano ya kwenu. Kuna mfumo huo wa vidonda vya tumbo. Shughulikia maagano ya kwenu, kwa sababu moja ya milango ya kupigiwa kwenye kufunga, shetani anaangalia kwao kuna nini. Unaweza ukafunga ukafunga, shangaa pressure inashuka inakuwa sijui ngapi, unabebwa juu juu hospitalini, madrip ya glucose, unahema, unaamka. Kumbe kwenu kuna shida ya pressure ya kushuka, umepigiwa kwenye kufunga. Kwa hiyo moja ya kushughulikia nira za uovu, shughulikia mapatilizo ya magonjwa ya kwenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nikwambie, kabla hujafunga tafuta kwanza sauti ya Bwana juu ya kufunga ndio ufunge. Sasa wapendwa, sijakwambia usifunge, lakini kwanza mwambie Mungu, najaribu, unataka niombeje? Yaani nimejifunza kwa Mungu, ni Mungu, yaani Mungu ni rahisi mno. Aliniambia, mwambie Harrison, nitafute kwanza. Ukishanipata mambo yako yatakuwa rahisi kama kuzima na kuwasha taa ya umeme. Alafu sikumwelewa Mungu. Akaniambia, una spidi, tulia kwanza, nitafute unijue, alafu mambo yako yatakuwa ni mepesi kama kuzima taa au kuwasha taa. Na baada ya kukubali kukaa kufundishwa na Bwana, ili nifungo, naambiwa naletewa picha madhabahu yenye mawe 7. Nini nasema? Jenga madhabahu ya kufunga siku 7, matokeo ni haya. Naambia anakuja. Kikaa siku 7 anakuja. Akamwambia kuna moja, kuna mbili, anasema utaita naye ataitika. Moja changamoto kwetu waombaji, unafunga siku 3, unasubiri siku 3, Mungu asemi chochote. Jiulize, ulifunga kwa neno lake au neno la kwako? Mungu akikuagiza kwenye kufunga anakutangulia kabla hujamfuata. Hata lazima atasema tu. Asipo Nilikuwa na maombi juzi kule nyumba, Mungu aliniambia kuna mambo mawili matatu hapa nataka nikusaidie. Kaniambia nenda nyumbani kwenu ulikotokea, kaka kwenye maombi ya kufunga siku 7, tutakutana huko. Nikaweka mambo yangu vizuri, nikapanda basi nikasafiri. Nauli tu peke yake imekula zaidi ya 30, karibu kwenda tu 40 kurudi 40. Naenda kwenye maombi, nauli tu ngapi? 40. Mahitaji ya kule, yani laki imeenda naiona. Naenda kwenye maombi kalaki kameyuka. Najua kishaenda nyumbani pia kuna ndugu utapita hapa utapeleka 5,000, 10,000, 5,000, 10,000. Kwa hiyo zawadi zawadi akajikuta karibu kahela kalienda. Naenda kwenye nini? Kwa sababu Mungu aliniagiza. Nimefika tu kwenye ile madhabahu siku ule, Mungu akanipeleka kilomita kadhaa, akaniambia huyu ni huyu hapa, ulipokuwa mtoto mamako alikufanyia hiki na hiki, ndio chanzo cha mahali unapita sasa hivi. Kaniambia kwenye maombi yako shughulikia pale, tatizo lile limeisha. Nimekaa kwenye utumishi zaidi ya miaka 20. Kuna mahali nilibanwa kwenye utumishi kwa miaka zaidi ya 10, nimebaniwa hapo. Nimepata majibu juzi baada ya kwenye maombi ya kufunga siku 7. Siku ngapi? 7. Bwana akaja akaniambia, na alinisemesha vitu vizito, nashindwa vibeba. Naambia Mungu nisaidie, na vibebaje hivi vitu sasa? Lakini aliniagiza nenda nyumbani kwenye ile madhabahu, nataka tukaongee pale. Na nimemuona, yani katika utumishi wangu wote wa maombi, nimemuona Mungu kwa upya kwa jinsi hivyo kwenye maombi hayo, sijamwona kabla kwenye kiwango hicho. Na ilikuwa ni gharama, nilikuwa naenda kufanyia maombi mlimani, kuna mlima umesimama kama ukuta, alafu umefunga tatu kavu, alafu unapanda mlimani unashuka, unapanda unashuka. Siku ya tatu ndo nikaanza sasa angalau kupata kakitu jioni mpaka siku 7. Lakini Mungu alikuwepo, sijachoka, sijapata vidonda, sijapata pressure. Kwa ukiona unafunga, pressure inakuja, vidonda vinakuja. Mungu hajakuagiza, umefungishwa na jaribu. Haleluya. Mpaka hapo mnanielewa sasa eh? Anasema ndipo utaita na mimi nitasema mimi hapa. Mungu yupo karibu sana kuliko pumzi ya pumzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Samueli, tuone mfano mwingine wa maombi ya kufunga ambayo yanavyokataliwa na sababu zake. Kitabu kile cha Samueli wa pili 12:13, Samueli wa pili 12:13, Samueli wa pili 12:13 hadi 23. Biblia inasema sauti ya Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Daudi akamwomba Bwana, akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia kalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye Asitusikie sauti zetu, asisikilize sauti zetu, basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Lakini alipoona kuwa watumishi wake wananong'ozana, Daudi alitambua kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao akasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuaye kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa. 23. Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hata nirudia mimi. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya waombaji.
Amen.
Haleluya waombaji.
Amen.
Huyu ni Daudi, ni mmoja kati ya waombaji wazuri wa kibiblia. Kuna mahali Daudi amekosea, na alipokosea Mungu akatangaza adhabu kwamba Daudi, hiyo mimba uliyoitengeneza hapo, huyo mtoto atakufa. Daudi akarudi akaingia kwenye maombi ya kufunga kwa sababu ya moto wa jaribu lake, lakini sio Bwana amemwambia Daudi funga. Akasema, nani ajue kwamba yumkini Bwana atanirehemu? Akafunga siku 7 kavu, hali hali. Siku ya 7 mtoto amekufa. Daudi akaamka, akaoga, akapaka mafuta, akaambia nipeni chakula. Akaingia akamshukuru Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kwa nini Daudi alizuia maombi yake? Na alikuwa ni mwombaji mzuri, na alifunga na kufunga. Wapendwa, 7 kavu si mchezo, eh? Mnanisikia?
Amina.
7 kavu, mimi nimefunga mara hii kwenye utumishi wangu mpaka leo. Nimefunga mara moja tu. Si kitu rahisi. Ukienda ni Bwana amekuambia, lakini usiende kwa neno lako, utabakia kule.
Amina.
So najua Henoka alitwaliwa, eh. Sasa sio katwaliwa kwenye maombi huko. Sasa amefunga na mtoto kafa, Mungu amegoma kujibu alichonachoomba. Daudi akafa mtoto. Alipokufa akala, akanywa, akamshukuru Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali, Daudi alifunga kwa maelekezo ya Mungu au maelekezo ya jaribu lake? Maelekezo ya jaribu lake, na Mungu hakuja. Haleluya. Sasa vitu gani vilizuilia kujibiwa maombi yake? Usiangalie tu hajajibiwa, lakini nimepata vitu kadhaa. Kitu cha kwanza, lile jaribu lilikuwa ni adhabu. Ni adhabu ya Mungu kwa Daudi baada ya kumuua mtu anayeitwa Uria Mhiti, akachukua mke wake akampa na mimba. Ilikuwa ni adhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kwa nini tumtafute Mungu kabla ya kufunga na kuomba? Hebu fikiri, Mungu ndiye anakuadhibu kwa kiboko cha kwake, alafu naomba akuponye wakati anakuadhibu. Sasa Kwenye ndoa, ndoa yake imekufa, alafu wewe unaombea ndoa yake ipone, alafu wewe kabla hujaokoka ulishavunja ndoa ya mtu. Apandacho mtu ndicho avunacho. Sasa binti yako amepata ndoa, ndoa imevunjika, mme anampiga usiku na mchana. Yaani kuna siku alipigwa, ametokea wapi? Hospitalini. Serikali ikasema ni kwa hatua hii iishie hapa, karudisha nyumbani. Sasa Mungu, ninafunga siku 7 kavu, ndoa ya mwanangu ipone. Afu Mungu anasema ni mkono wangu ninakuadhibu kwa kile ambacho umefanya na kuadhibu, alafu hujui ni Mungu anakuadhibu. Unaombaje? Utaombaje? Kwa kuna vitu vingi kumbe ni adhabu na hatujui. Yaani unang'ang'ana, unaomba. Biblia inasema kwamba yeyote muombayo kwa imani yatakuwa. Sasa swali, hiyo imani yako msingi wake ni nini? Lazima utafute uso wa Bwana kwanza akuambie. Mimi nimepita nikisukuma hitaji langu ile ni kama miaka 5, nilikuwa naomba miaka 5. Kila nikisukuma lipo, nikisukuma lipo, nikisukuma, yani nimepinda kwelikweli na hilo tatizo. Miaka zaidi ya miaka mingapi? Lakini nimeenda nyumbani juzi kutulia mbele za Bwana, ndio akaniambia hili tatizo lako tena, akaniambia hawa watu wala usiwabebe, hawahusiki. Chanzo ni mama. Sasa akasema Mungu, kwa nini mimi? Ukipita mishale kulia, yani kuna mishale inakufuata ya moto, sina pa kugeukia. Akaniambia HARRISON, sikia, wala hawa watu usiwakasirike wala usiwabebe. Akaniambia njoo, njoo uone. Akaniambia mama yako alikufanyia hiki ulipokuwa mtoto mchanga, akasababisha hicho kifungo kwa watu, wanalazimisha kukufanyia hicho sababu ya mama alichokufanyia, alikufunga na hiyo roho. Watu wanakuchukia kwa sababu mamako alikuchukia kwanza. Sasa unaweza ukawa unachukiwa, lakini labda mimba yako tu ilichukiwa. Ulikuwa na mimba na baba wakaichukia hiyo mimba. Sasa wanajua kuna mimba nyingine inakuja pasipo hodi, inawahangaisha na kuwahangaisha, mwisho unasema basi tuiruhusu tuije. Kwa mimba yako ilishakataliwa toka wiki ya kwanza, toka wiki ya pili, mpaka inakaa tumboni. Haleluya.
Amina.
Hujaona mtu amezaa watoto dabodabo, yaani kamoja kana miaka 2, kingine kana mwaka. Sasa uliza, alipokuja huyu na vikishazaliwa haka kalikoingia rafu kanakuwa na afya imara, afu kalikocheza rafu kamechoka na kashakojo, yaani kakikaa chini kamepinda, kana hasira, usikaguse. Utashangaa mdogo mtu akipita anampiga kikubwa, anapepesa na angukia kule. Dogo mtu lina afya, liko imara, lakini wanasema kamebemendwa, kamefanya sio kubemendwa, kamezaliwa nini? Ndio kubemendwa kwenyewe, si ndio nini, mnajua wenyewe. Lakini haka kanakuwa ni kakali, yaani kanaongea ututa mdomoni, maneno yamejaa, lakini ukikaangalia ni kama kikombe. Kanaongea lugha zote, yaani kakikaa kanaongea, lakini ukikakaa mwili sasa. Sasa niulize, huyu wa pili mwenye afya yake alitamkiwa nini siku mimba yake imeonekana na mama na baba yake? Alichotamkiwa ndio hatima, ndio kesho yake, ndio nini? Sasa hayo utayajuaje? Na mambo unayoomba hayo nje ya imani, nje ya neema, utayajuaje hayo? Utayajuaje hayo? Utayajuaje? Nimeenda kwenye huduma mahali nikaona.
Kabinti ka watu kamekaa tu, kana nidhamu zake, kana heshima zake. Nilipoangalia faili lake, Mungu akaniambia ana roho ya kutoa mimba. Nikigeuka naambia roho ya kutoa, akasema Mungu inakaaje? Kabla nikamwita binti, nikakaa naye stori zote, sema baba, sijatoa, sina wazo la nini la kutoa. Kaambiwa fuata wazazi wake. Nilipoenda kumbe mama yake alitoa mimba ya kwanza, babu alitoa mimba ya kwanza, atakiwa na yeye atoe mimba. Damu inadai nini? Kanaambia msaidie binti asifike hapo. Tukakaa na Mungu akamsaidia akavuka. Tulikemea mapepo masaa 3 hayastuki na tudhihaki. Kumbe amepoa na damu, yamekaa pale amekula damu. Na binti hata anashangaa miezi 6 hakuna hedhi, mapepo yamekaa yanakula hiyo damu. Sasa haya mambo utayajuaje na maombi unayoomba hayo? Lazima ukae mwambie Bwana, niambie kuna nini kwenye hili, ili uingie. Mimi nilipoambiwa kuna damu, nikaanza kutafuta hiyo damu imeanzia wapi, ilipitia wapi, ikapita wapi, tukafanya suluhu na binti amepona, mapepo yakaisha saa hiyo, lakini amekema miaka kadhaa hayaishi. Imani mtendo zake ni kusikia neno la nani? Unapofunga unasikia nini? Haleluya, haleluya. Sasa Daudi amefungisha majaribu siku 7 kavu, na Mungu amegoma kutokea. Hatimaye mtoto kafa. Lakini kitu cha kwanza ambacho nilichokiona pale, Mungu alikataa maombi kwa sababu Daudi mikono yake ilikuwa na damu. Ilitakiwa kwanza atakase mikono yake kwa ile damu ndio afunge. Ilibidi ashughulikie kwanza damu, kwa sababu alipewa adhabu. Kwa cha kwanza kilichozuia maombi yake ni adhabu, cha pili ni damu isiyokuwa na hatia. Mnasikia sasa, wapendwa watumishi wa Bwana waombaji. Cha kwanza kwa Daudi alitamkiwa adhabu kwamba kwa kuwa umefanya hili, mtoto atakufa adhabu ya Bwana. Lakini cha pili, mikono yake imejaa damu. Na Mungu anasema kwenye Isaya 59 wazi kwamba sikio langu si zito likashinda kusogea kusikia, lakini imefarakana nami kwa maovu, mikono nimejaa nini? Imejaa damu. Na katika moja ya kesi ambazo ni mbaya kwa waombaji ni mikono yenye damu. Kwenye familia yako, watu kama wanatoa mimba kwa siri, inaitwa ni nyumba yenye damu. Sasa kuna vitu tunaomba sana, lakini kumbe mapatilizo ya damu. Sasa kama mama ametoa mimba, binti anatakiwa naye alipie, naye damu inadai nini? Na ardhi ikinajisiwa na damu, mbingu zinafunga. Sasa mbingu zako zimefungwa na nini? Kwa nini unafunga na Mungu haji? Cha kwanza kuna adhabu, cha pili shughulikia damu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sasa Daudi baadaye alijua siri ya kupata neema ya Mungu kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 51. Taka twende hapo, tutende kumaliza. Zaburi ya 51, ndipo Daudi akagundua kwa nini maombi yake yalizuiliwa, akafanya matengenezo kwa Mungu wake. Zaburi ya 51 1 hadi 19. Zaburi ya 51 1 hadi 19. Kitasoma. E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako, Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe na hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha ya shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, unaombea moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifungue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu au ningetoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Sasa hapa kuna kitu tunakipata. Hapa kuna Daudi wawili. Daudi wa kwanza alifunga kwa siku 7 na Mungu hajatokea. Alifunga siku 7 na Mungu hajatokea. Sasa kwenye Zaburi ya 51 anaeleza kwa nini Mungu hakutokea. Haleluya.
Amen.
Ameweka mtiririko pale wa toba, namna gani alimkosea Mungu wake, namna gani alifeli, akagundua kwamba yale maombi yake yalikuwa ni rushwa kwa Mungu ili amsaidie. Sasa mwisho anasema baada ya matengenezo kufanyika ndipo utakaporidhia sadaka. Anasema sadaka hukutaka. Sema dhabihu ni moyo uliovunjika na roho iliyopondeka. Ukipata hiyo, kuna matokeo yanatokea mengine. Kwa hiyo Daudi anasema nitawafundisha wakosaji njia zako. Kwa nini? Alifanya utafiti akapata majibu. Na waombaji siku hizi wameshapata kujua kwamba maombi na sadaka inalipa. Kwa hiyo hawazingatii kwanza mahusiano na Mungu mwenye madhabahu anayepokea sadaka. Kwa wanafanya maombi na sadaka kumhonga Mungu ajibu maombi, na hajibu. Hajibu. Sababu Daudi alifanya ibada kubwa kufunga siku 7 na Mungu akagoma. Sasa anagundua kwamba kuna mahali amekosema, uniponye na damu za watu. Kwa mikono yake ilijaa nini? Damu. Alimuua Uria Mhiti. Alimwaga damu. Sasa Daudi akagundua cha kwanza hapa ni toba. Lakini akagundua kwamba ile toba Mungu nimekwambia nimepewa siri juzi pale Moshi, nikaambiwa Harrison, chanzo cha hili jaribu ni sababu ni mama alikufanyia kitu kwa na miezi 9. Ndio chanzo cha hili. Sasa Daudi alijulishwa siri ya pito lake, akaambiwa Daudi, hii kesi ilianza toka siku mimba yako inatungwa, mambo yalianzia pale. Sema naliumbwa katika hali ya uovu, Mama alichukua mimba wapi? Hatiani. Sasa Daudi anafanya matengenezo makubwa, anasema sasa hapa ndipo tutakapojenga madhabahu na Bwana ataridhia maombi yetu, na Bwana atapokea sadaka. Kwa kuna kitu wapendwa, tumepigwa chenga hapo katikati. Kuna vifungo vina uhalali na wewe. Kwa nini? Maisha yako ya kwanza, maisha ya kwanza ya mama yako, maisha ya kwanza ya baba yako. Kuna vitu vimetufunga kihalali, vinasema huyu hastahili. Sasa kwenye madhabahu hii wiki hii tunakwenda kufanya matengenezo ya kina, ili ukiita seme mimi hapa. Tunamtaka huyo Mungu anayesema kabla hujaomba nitajibu. Tunamtaka huyo Mungu. Yupo hapo ulipo, yupo, ila shida kuna kitu kinakutenga na Mungu wako. Sasa lazima turudi kwa Bwana, tufunge tena kwa upya, kwa kutafuta neema yake, sio kukunja mkono. Amesema Daudi wazi kwamba ndipo utakaposikia. Asema sadaka si kitu kwenye uovu. Sadaka si kitu kwenye machukizo. Kwanza matengenezo, na ili ujue unatengeneza nini, rudi kwa Mungu ambaye Bwana Yesu, nimekaa hapa miaka 7 hujakuja, nimefunga, nimeomba na sadaka hujaja, naomba leo niambie kuna nini nyuma ya hili. Akina wale wapendwa walifanya kitu kizuri. Tumesoma hapa kina Ezra anasema tukafunga ili tupate njia iliyonyoka kwa ajili yetu na watoto wetu na mali zetu. Kuna tamani ikifunga kutafuta njia ya Bwana ya kutoka ulipokwama. Mungu akaniambia, mwanangu, umekwama kupitia mama yako kwa miezi 9. Umekwama kupitia nini? Nimeomba miaka 5, Bwana akanyamaza. Nilipotafuta njia kutokea, akaniambia mwanangu, nani ametoka kirahisi kweli kweli. Toka hapo ile shida imeisha. Naona Mungu yuko hapo. Nikiita sasa mwanangu niko hapo, nasema nini? Haleluya. Simama juu. Tumwabudu Mungu kwa ufupi. Wote tusogee mbele na tunaanza maombi ya toba kwa Bwana. Tamani watu waombolezaji mbele za Bwana. Hii ni wiki ya kuvusha. Kuna maombi yamekwama miaka 5, miaka 10. Unaposogea utachukua bahasha yako. Naomba wahudumu tusaidie. Mwakiposa gawa bahasha, gawa nini? Gawanya bahasha hizo. Haya, nasema ziombewe kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, naweka wakfu hizi bahasha, e Bwana, kwa damu ya Yesu. Ni vyombo vya kubeba sadaka yako vitakuwa manukato mbele zako. Jana umenisemesha juu ya maombi yanayohitajika siku ya kesho. Tuje na sadaka madhabahu yako Mungu uliye hai, kwa ajili ya kuvuka tulipokwamishwa na watu waliofunga kwa ajili yetu. Mungu uliye hai anayepokea bahasha hii, mwingine sadaka hana, lakini Bwana anapopokea neema yako ifunuliwe kwake apate sadaka kwa ajili ya kesho, kwa jina la Yesu, amen.
Nimesogea
Tusogee mbele, tusogee mbele kwa ajili ya maombi.
mtini ni safi
Unaposogea achiliwa kwa Bwana. Tafakari, umefunga mara ngapi? Kitu gani kimekwama?
Tunatamani kusogea mbele za Bwana. Achilia moyo wako, muda huna
Tusogee mbele kwa ajili ya maombi, tuna muda mchache. Tunatamani kumlingana Mungu aliye hai. Mungu ameachilia neema kwa ajili ya waombaji. Kuna maombi yamekwama, Mungu anataka tuvushe wiki hii. Wewe ni mwombaji kweli, lakini Sema Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, nimejua hivi leo, nimefunga mara kadhaa, lakini kwa sababu ya presha ya jaribu hukuniambia nifunge, na nimepata athari katika afya yangu, maana umesema wanaofunga katika mapenzi yako afya yao inakuwa imara, afya yao inakuwa imara. Lakini mimi nilifunga pasipo wewe, nimepata athari katika afya yangu, nimefungisha na majaribu, nimefungisha na mapito, lakini si kwa neno lako. Leo ninarejea kwenye madhabahu yako nikiomba toba juu ya sababu ya kutokujibiwa maombi yangu, ile sababu iliyosimama kati yangu na wewe. Daudi alifunga siku 7, ulinyamaza kimya, mtoto alikufa na bado alikushukuru. Alikuja madhabahuni akakushukuru, lakini kwangu imekuwa tofauti. Nimenung'unika kama ilivyotokea kwenye Isaya 58. Walisema tumefunga lakini huoni wala husikii. Na ukawajibu, mlifunga kwa siri kwa ajili ya nafsi zenu, kwa ajili ya mambo yenu, hamkufunga katika maelekezo yangu. Mungu, narudi kwako kwenye madhabahu yako kwa ajili ya matengenezo. E Mungu uliye hai, leo narudi kwa toba kama Daudi alirudi kwa toba kwenye Zaburi ya 51 akasema, unijulishe hekima kwa siri. Nami leo ninasogea kwenye madhabahu yako, unijulishe ile siri ya kufungwa kwangu, ile siri ya kukaa hapa kwa miaka mingi. Si mapenzi yako nikwame hapa, maana unanihitaji kwenye madhabahu yako ili niombe kwa ajili ya mambo mbalimbali, lakini nafsi yangu imezimia ndani yangu. Ni kwa sababu ya maombi niliyoomba kwa kufunga na kwa sadaka, sikupata majibu, sikupata majibu. Ninaomba toba kwa ajili ya manunguniko, ninaomba toba, nimekunung'unikia. Nilipofunga nilinung'unika, nilipoona hujanijibu, nilipoona hujanijibu, nimekunung'unikia. Mungu uliye hai, leo narejea kwenye madhabahu yako kwa moyo wa toba. Ninapoachilia toba yangu kwenye madhabahu yako, Mungu uliye hai, nijulishe hekima kwa siri. Daudi alijua aliumbwa katika hali ya uovu, alijua chanzo cha jaribu lake na kutokujibiwa maombi yake ya kufunga. Nami leo ninapotubu unijulishe hekima kwa siri. Ninapoachilia toba unionyeshe njia ya kutokea. Ninapotubu uje e Bwana, uje e Bwana, uje e Bwana, ukanipe neno la kusimama ndani yake, ukanipe neno la kusimama na kwenye madhabahu, maana imani chanzo chake ni kusikia. Ninahitaji kuomba kwa imani.
Achilia kwa Bwana binafsi mbele za Bwana, achilia toba binafsi mbele za Mungu.
Sogea binafsi mbele za Bwana kwa toba. Wewe mwenyewe ni shahidi maisha ya namna ambavyo yamefungwa. Wakati mtumishi anatembea, kuna vitu Roho Mtakatifu alikuwa anakusemesha. Sogea navyo mbele za Bwana kwa imani, kwa maombi, kwa machozi, kwa maombolezo. Ni saa iko neema ya Bwana kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, ninasogea mbele zako Bwana kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipa jioni ya leo kusikia neno hili ambalo Mungu umelituma tena kwa sababu ya kuniponya, lakini kwa sababu ya kuniwazia mawazo yaliyo mema. Ee Mungu, nirehemu pale ambapo nimeenda kwa mazoea. Ninaomba toba pale ambapo nimeenda kwa sababu ninajua ninaweza nikavuka kwa maombi yangu, lakini siwezi kuvuka kwa sababu ninajua kuomba. Kitakachonisaidia kushinda ni kwa sababu Mungu umenipa maelekezo namna ya kuomba, namna ya kujipanga, namna ya kufanyia kazi yale maelekezo. Kuna jaribu ambalo nimepitia, wakati mwingine sikupaswa kuomba, nilipaswa kunyamaza kimya. Kuna mahali nimepita kwenye majaribu, kwenye maumivu, sikupaswa kufunga, nilipaswa kusamehe tu. Maana Mungu hauwezi kutembea katika njia za wanadamu. Wewe unatembea katika njia zako sawasawa na mapenzi yako. Yamkini Mungu umeuona moyo wangu umejaa kiburi, umejaa ukaidi. Hivyo natamani kuona ninapokutana na changamoto, ninapokutana na jaribu, ninanyenyekea mbele zako, ninakuwa na moyo wa kusamehe, ninakuwa na moyo wa kuachilia, ninakuwa na moyo wa kuwachukulia watu wengine. Na hivyo maombi sio sababu ya mimi kuvuka. Kama ni maombi, neno linasema kabla sijaomba unajua ninayoyahitaji. Ninaachilia moyo wangu na nafsi yangu mbele zako. E Mungu, ninawaleta watumishi wako hawa ambao jioni ya leo wamechukua hatua ya imani kutoka nyumbani na kuja kwenye semina hii. Lengo sio kumtazama mtumishi, sio kumwona mchungaji, lengo sio kuona waimbaji, lengo sio kuona tunatoa sadaka. Lengo ni kusikia Mungu nataka kusema nini kwenye semina hii. Tumetembea tangu mwezi wa kwanza, tukija kwenye ibada, tukienda kwenye maombi, tukifunga, tukitoa sadaka, lakini ile milima mirefu iliyosimama mbele yetu haijaondoka. E Bwana, kuna mlima wa ndoa, kuna mtu ameomba, kuna mtu amelia, kuna mtu amezila kula chakula, kuna mtu ameona Mungu hawezi kuendelea tena kusema wewe ni Mungu katika maisha yake. Hana ujasiri kwa majirani zake, hana ujasiri kwa watoto wake, hana ujasiri kwenye mtaa anaoishi, hana ujasiri kwenye madhabahu anayoabudu. Lakini liko neno umelituma jioni ya leo ya kwamba shida sio maombi, ya kwamba shida sio kwamba tujafunga, shida tumeenda kinyume na maelekezo ambayo Mungu ulikusudia. Ninaomba toba na rehema, e Bwana. Yuko binti ambaye ulimwambia anyenyekee tu, lakini aliona anachelewa, akajipigania mwenyewe nafsi yake, akatumia hasira kama silaha kushinda vita. Yuko mwanamke uliyesema naye awe mvumilivu, anyamaze kimya mbele zako, akufanyie ibada kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa amani na wenye haki, na kwa moyo uliojaa upendo. Lakini akuona e Bwana kutenda hayo ni mambo rahisi, akasema haiwezekani, jaribu ni kubwa. Akasema haiwezekani, mlima huu ni mzito. Akasema haiwezekani, Mungu unajua hali ambayo ninapitia. E Bwana tusamehe, kwa sababu yamkini katika kutii kwa mwanamke huyu angeshavuka hilo jaribu, yamkini kutii kwa binti huyu angeshavuka, yamkini kutii kwa kijana huyu angeshavuka, yamkini kutii e Mungu kungevusha watoto wetu. Baba, kutii kwetu kungevusha kanisa, kungevusha hata afya zetu. E Bwana Mungu, tunaomba toba na rehema. Mungu, ninaomba sikia maombi yetu jioni ya leo. Mungu, ninaomba sikia dua zetu na sala zetu, hata wale ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, atakayeungana nasi kwenye madhabahu hii kwa imani, kama maandiko yalivyosema na nafsi zetu, yalivyosema na nafsi ya mtu anayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, mahali popote kwenye ulimwengu, kwenye mataifa, kwenye familia, akiwa kazini, akiwa kwenye biashara, akiwa nyumbani kwake. Tunaomba toba kwa ajili ya huyo mtu, tunaomba toba kwa ajili ya huyo kijana, tunaomba toba kwa ajili ya huyo baba, tunaomba toba kwa ajili ya huyo mama, tunaomba toba juu ya maisha yaliyoharibika, tunaomba toba juu ya milima ambayo wanadamu Tumepitia e Bwana, kwa sababu ya mazingira yanayotokana na misingi ya familia, yanayotokana na maagano ya ukoo kutoka kwenye familia zetu. Baba, naituma damu Yesu itembee sasa, naituma damu Yesu ipite kwenye nafsi za watumishi wako, naituma damu Yesu ipite e Bwana kuondoa kila zuio juu ya huyo mtu, kila zuio juu ya huyo mwanamke, kila zuio juu ya huyo kijana na huyo baba. Haijalishi uko mbali, imani haina umbali. Nguvu zako Mungu zinaweza kutembea kwenye mataifa mbalimbali. Pokea hiyo nguvu ambayo utajiungamanisha kwenye maombi ya jioni ya leo, na Mungu akufungue na Mungu akusaidie na akupe neema ya kumjua Mungu katika mapenzi yake. Baba, ni katika jina la Yesu. Baba, ni katika damu ya Yesu Kristo, ninaiachilia damu ya agano sasa ipite kwenye vifungo mbalimbali, ipite kwenye misingi ya uharibifu juu yetu, ipite juu ya vizazi vyetu na watoto wetu, ipite juu ya biashara zetu, ipite kwenye afya zetu, ipite Mungu kwenye utumishi umeweka ndani yetu. Kuna watu ambao uliwaita kwa ajili ya utumishi, wamekimbia kwenye madhabahu kwa sababu wameona vita ni kali kupitia ndoa zao. Kuna wengine ni waimbaji, kuna wengine ni waimbaji, kuna wengine ni waombaji, wengine ni wainjilisti, kuna wengine ni watengeneza madhabahu, wasafisha madhabahu. Walipoona changamoto za ndoa kwa ajili ya wake au waume zao, wakaacha kulitumikia shauri la Bwana. Mungu, nasema na nafsi ya mtu ambaye ulimuita kwenye ufalme wako. Nasema na mtu ambaye kuna agano ndani yake la utumishi, lakini ameliacha miaka 5, ameliacha miaka 10, ameliacha miaka 20. Leo ninarudi kwako kwa ajili yake. Leo nasogea mbele zako kwa ajili yetu. Baba, kuna vijana wamekuja hapa, wamesimama kwa ajili ya maombi saa hii, wanatamani wakutumikie, lakini maagano yako yamesimama kama kizuizi, yamesimama kama silaha kuwapinga, na ndiyo maana hawaoni upenyo kwenye maombi, hawaoni upenyo kwa ajili ya kupata maelekezo. Walitamani kukaa siku 3 wasikie Mungu anachosema, lakini maisha ya uchumi yanawazuia. Hawezi kula mpaka kila siku watoke kutafuta chakula. Kuna watu wamezingirwa kwenye habari ya ajira walizo nazo, zimewashikilia kama miungu. Kuna watu wameshikiliwa na miungu biashara, kuna watu wameshikiliwa na miungu ndoa, kuna watu wameshikiliwa na miungu mazingira, kuna watu wameshikiliwa na miungu afya. Tunasogea mbele zako Bwana, tembea na nguvu zako, tembea na uponyaji wako saa hii. Weka mkono wako ambaye unaumwa kichwani. Kama umekuja hapa unaumwa, weka mkono kichwani au weka kifuani. Kama ni miguu, kama ni tumbo, weka mkono wako mahali ambapo unasikia kuumwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninawaleta watumishi wako waliosogea madhabahuni pako saa hii na muda huu Bwana. Kuna mtu amekuja hapa akiwa afya yake ni dhaifu na ametamani uponyaji. Anapokuja kwenye madhabahu hii, wameweka mikono yao kwenye vichwa, wameweka mikono yao kwenye matumbo, wameweka mikono yao kwenye miguu, wameweka mikono yao kwenye madhabahu za mioyo yao. Wengine magonjwa yaliyo ndani, magonjwa ya kiroho, wanatamani waone neema mbele zako Bwana, katika mamlaka ya jina la Yesu. Umesema tutaweka mikono ya wagonjwa na watapokea afya. Kwa mamlaka ulionipa hiyo mikono, malaika waiguse e Bwana tangu sasa. Hiyo mikono, nguvu za Mungu ziguse hiyo mikono, hiyo mamlaka ya Mungu itembee na hiyo mikono, hiyo mikono aliyoandika mahali wanaumwa. Ninaamuru hayo magonjwa yaachie kwa jina la Yesu. Ninaamuru huo uvimbe uachie kwa damu Yesu. Ninaamuru walio na shida katika hedhi za wanawake, Mungu afunguliwe katika jina la Yesu. Ninaamuru aliyekuwa na shida ya miguu, aliyekuwa na shida presha, aliyekuwa na shida magonjwa ya moyo, hayo mapepo yaliyojitengeneza kwenye miili ya watu hawa na kuonekana kama ni magonjwa ya kisukari au magonjwa yoyote, enye mapepo, achia nafsi za watu hawa. Enye majini, achia afya za watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa natangaza uponyaji, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen. Namshukuru Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya zamu hii. Baba, nashukuru maana umesikia toba yetu, umesikia toba ya waombaji hawa, e Bwana. Nashukuru maana umesikia toba yetu Jehova. Watoto wako wanakolia kwenye mataifa mbalimbali, e Bwana, wanaofuatilia kule Marekani, Australia, wanaofuatilia kule Canada na Norway, e Bwana, mkono wako ambao umejifunua kwa jifunua kwao, Mungu uliye hai uajilie. Baba, anza kusema nao e Bwana, jifunue kwa ulivyosema na Daudi, ukampa siri ya shida yake, ukampa siri ya msiba wake, ukampa maelekezo ya toba e Bwana. Nami naomba kwa ajili ya watoto wako hao Bwana, Mungu, sikia toba yetu. Baba, ukaseme nasi tujue siri ya kukwama hapa, lakini tunatokaje? Maana watumishi kwa kina Ezra waliomba njia kutokea Bwana, walifunga na kwamba waipate njia. Watoto wako wamefunga hapa, e Baba, wamefunga kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya ndoa na mahitaji mbalimbali. Mungu uliye kupitia toba leo Baba, tupe njia kutokea kwenye majaribu na misiba, ili utukuze Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, amen, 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 amen. Mungu wangu awabariki. Mungu wangu awabariki.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho tutakuwa na nafasi pia, tuna kipengele kitabaki tutakisukuma kesho cha toba. Kwa hiyo nafikiri ikiwezekana mratibu nipate muda mzuri wa kusimama